Rais wa Uganda Yoweri Museveni amejibu barua ya spika wa bunge Rebecca Kadaga aliyeandika akimuomba kueleza juu ya usalama wa wabunge, hasa kutokana na kushambuliwa kwa bunge kunakodaiwa kufanywa na walinzi wa rais, kikosi maalum cha SFC, tukio lililotokea mwaka jana. Barua hiyo imejibiwa baada ya bunge kulazimika kuahirishwa juma lililopita kutokana na wabunge kushinikiza kupata majibu kutokana na tukio hilo, ambapo ghasia zilizuka wakati wa mswada wa sheria wa kupinga kuondoa ukomo wa umri wa rais. Kassim Kayira ana maelezo zaidi.
Kikao cha leo kilianza na mbunge Kony Galiwango wa Mbale anayeonyesha wasiwasi kwa usalama wake.
I had a series of incidences where other cars were following me, but of course, I knew they were also following their own ways, but I also branched off to another place instead of branching off home, and this.
Mheshimiwa Spika, nimekuwa nafuatwa na gari fulani kwa muda sasa. Nimejaribu kupita nyumbani na gari hilo hilo kunifuata. Nikipunguza mwendo nalo linapunguza mwendo, nikiongeza mwendo nalo linaongeza.
Waziri wa usalama nchini yeye anasema hali iko shwari licha ya matukio madogo madogo kama hili.
Honorable Minister. For security. And when you notice the security situation,
Hali ya usalama imedhibitiwa na watu wote wanafaa kuendelea na maisha yao kama kawaida iwezekanavyo.
is now very calm, and all people. You said that you had journeyed, you are not willing to preside over parliament
Lakini hata kabla maneno ya waziri wa usalama hayajatulia, mbunge wa upinzani Ibrahim Ssemujju Nganda anaamsha swali nyeti la barua ya spika kwa rais.
of members who were unwilling to sit.
Anasema sababu ya kuahirisha vikao wiki iliyopita ilikuwa ni kumpa rais muda ajibu barua hii.
Mr. Speaker, the reason we are unwilling to sit was because of what had transpired to our colleagues. Yesterday, I also received a copy of the President's letter.
Naomba kujulisha bunge kwamba nilipokea simu kutoka kwa rais.
I said, yes, I have a copy.
Sidhani kwamba ni haki kwangu kusoma barua hii, kwani ilitumwa kwa spika na nakala kwangu kama naibu spika.
And I told him, I said, sir, but it's all over the internet. Why don't your people just print it from there and you look at it?
Sijui kwa nini hamjapokea nakala za barua hii.
Right Honorable Speaker wrote as an institution.
Mkuu wa upinzani bungeni, wewe ndiye unayeendesha bunge wakati huu na ni jukumu lako katika nafasi hiyo kutueleza kilichomo ndani ya barua ya rais.
You are right now on the chair, and I did not read the content of that letter because it was not my letter.
Mimi barua hiyo sikuisoma kwa sababu aliandikiwa spika.
It was not addressed.
Maneno na majibu yaliyomo ni spika pekee anayeweza kusema kama ameridhika nayo au la. Yeye ndiye aliandika.
The President has responded to the Speaker.
Msinigeuze msomaji barua hiyo, sio kazi ya spika. Tuheshimiane. Niseme tu kwamba tayari barua imejibiwa.
The President has responded to the Speaker.
Katika
Honorable Member.
When it is at a distance, and there is no way I'm going to get another car right now.
kilichojitokeza kama tafaruki kati ya spika na naibu wake, hasa kimawasiliano, wabunge walikasirika na kutaka kupewa maelezo zaidi.
I don't know whether the status of the security in this.
Honorable Speaker, since you happen to be the one in chair, and we are talking about grave matters for which this house was suspended, the assault of members of parliament, the deteriorating situation,
Usalama wa wabunge uko matatani, ndio sababu barua ya spika iliandikwa. Kuona imefika kisha anayeshikilia wadhifa wa spika anashindwa kuchukua uamuzi wa kuisoma, tujue namna ya kuweza kuendelea. Sifahamu kabisa.
Sasa barua ya rais itaanza kujadiliwa hivi karibuni.
Honorable Maureen, the year to delegation have come from the purchase
Ndani ya barua na katika mamoja aliyoandika, rais anasema aliamuru walinzi wake baada ya kumfikisha kwenye ndege kurudi nyuma wakatatue hali walioacha nyuma, kwani polisi haikuwa na uwezo wa kutosha.
storage. I release Right Honorable Speaker in this house, which started that you move on the statement.
Kassim Kayira, Azam News, Kampala.